Kwa majina yenyewe naitwa Nyoksalimba Kaskazi. Kaskazini kilichokiokoa bana kwa matokeo ya jana nyewe ndio cha kwangu mimi hiki hapa nimeshindwa kuokoa mtu yoyote ambaye nimeshindwa, lakini dogi nimelee ni gani ndio huyu hapa. Shefadi kama Shefadi nimemuokoa kule garden baba. Ameaso kinyama. Au umeenda kumweka nyumbani. Alafu yenyewe ni Zuena baba. Alafu ni Shefadi yenyewe mboga saba huyo. Taka wajukuu mimi hapa baba. Unaona sasa wakati wa mafuriko yenyewe inaporomoka. Mimi nilikuwa nimetulia zangu kule vile yenyewe imeporomoka hakunaga maji ni nkaa. Alafu hakuna kitu yoyote. Mvua haijanyesha, maji ndio mengi. Amekuja kwa fujo wa hatari baba. Mama tu wenyewe hapa wazee chochote kitu, hapa wazee nyama kaskazini hapo juu hivyo. Bila hivyo hamna kitu. Wanaelewa watu wape wazee wape ndafu wale nyama. Watoe nyama wazee, wazee wapewe kitu hao. Wazee wale.
Kwa hiyo haya mafuriko nahisi ni kwa sababu wazee hawaja.
Wazee hawajapewa kitu hao. Watu wanalalamika hadi ikiwa wamebomolewa manyumba huko mafidia alafu hawajapewa kitu yoyote ile. Unadhani sasa watu wataishije hapa mjini kati? Ambia mama afanye mambo. Ndio maana Arusha hapa shuka matokeo haishi ni de ile. Sio toyo, sio magari. Ni Mungu analeta yote, mambo yote ni hapa hapa. Imeisha babangu, sina bili. Naenda kumlea kwangu bomani.
Naitwa Peter William Mnyegela na biashara yangu pale juu. Umeona bro? Sasa nashindwa kuelewa mbona watu wamenibia magesi pale kwenye M-Pesa, magesi ngapi? Alafu fidia yangu itapatikanaje vipi? Yaani ndio hiyo tu, sina maneno mengi sana kiongozi.
Kwa hiyo umeibiwa?
Exactly.
Umeibiwa kutokana na kazi hii ama umeibiwa kwenye?
Ni ya majanga tu ya mvua mvua na nini?
Kwa hiyo imechukuliwa na mvua ama umeibiwa?
Nimechukuliwa na mvua.
Imechukuliwa na mvua.
Kiongozi.
Kwa hiyo hoja yako nini ulikuwa unachotaka?
Hoja yangu ya kwanza, mbona hii barabara ishi karibia miaka mingapi alafu si hatuelewi kiongozi?
Uangalie kule.
Niangalie kule, haina shida, nitawaochi tu. Kwani mi fidia yangu itapatikanaje?
Unataka ulipwe fidia kutokana na vitu vilivyochukuliwa?
Tunatoa tu mahoja yetu. Sio kama tupe fidia.
Endelea na kusikiliza.
Mi hawezi kuniambia niangalie kamera. Bado tunazungumza kitu ambacho kimetokea kwenye majanga kama haya. Exactly. So sasa inakuwaje sasa hii hapa?
Mimi ni mkazi wa kata Kidinga, lakini ni ukweli hii ni chanzo tu mwenyewe mnaiona kichwa tu, lakini mkiingia kwenye jimbo letu hili lote hakuna yani mawasiliano imekatika yote. Leo watoto wanateseka kupita. Kama huyu mwenzetu aliyopoteza mauhai ni jirani yetu, ni mwananchi wa kijiji chetu cha jirani na ni wa kata yetu. Lakini kweli tunamwomba Mama Samia, rais wetu mpendwa, aangalie kwa jicho la pili barabara hili, kwa sababu ukweli tumeathirika. Leo
Sawa kabisa kiongozi, umeongea wenye maana.
leo hatuna sehemu ya kupitisha watoto. Leo unawakuta wazazi wanateseka kuwabeba watoto kwa kuvusha kwa migongo. Ukweli tu kwamba leo ukiangalia leo kuna mama hata leo ajali iliyotokea leo asubuhi bajaji iliangusha mama mmoja amevunjika mkono kwa ajili tu hizi mafuriko ya jana. Barabara leo zimeisha. Leo ukiangalia hii ni mkondo wa maji. Tunaomba kwamba Rais Samia waombe wazee wa ukoo, ushauri ni mkubwa. Tunaomba aje kukaa na wenzetu sisi wa Masai, waje kuongea nao, kwa sababu inahitaji kila kitu, inahitaji baraka. Tunawaomba kwamba sisi hususan sisi ukata ya Kidinga, ukweli sisi tumeumia kwa sehemu kubwa. Leo kwenda hata kwangu kwetu kabisa hakuna njia. Leo unaenda kwa mtu unaenda kumwombea bodaboda kama sisi Samahani.
Exactly.
Leo kama sisi waendesha bodaboda hata hususan hapa sisi watu wa Mianzini hapa. Ukweli sisi leo hatuna parking na ndio tunategemea watoto ndio wanakula. Tunategemea kuwasomesha watoto pale, lakini leo utapakia wapi, umpitishe wapi mtu kwenye hii korongo la maji? Ukweli tumeathirika, na sio barabara hii tu. Ukipitia Sanawari hakuna barabara. Yani hizi barabara mbili, Sanawari ndio Sapo ukiangalia na hii Mianzini kwenda Timbolo, leo mawasiliano imeisha kaka. Kwa hiyo tunamuomba Rais Samia, tunamuomba, tunamnyenyekea sana. Watu waone jamani, sisi tunateseka kama watu wa hali ya chini. Sisi tunategemea barabara kwamba sisi tu, watoto wetu ndio wanategemea kula, kutegemea kufanya maendeleo. Kama angalia leo sisi tunakamatwa na LATRA. LATRA hii yenyewe wanasimamia, tunalipa kodi.
Lakini barabara yenyewe sehemu ambayo unafanyia kazi sio rafiki. Kwa hiyo tunaomba atuangalie jamani.
Lazaro ni mkazi wa hapa Mianzini. Tatizo la barabara hili ni kubwa sana kwa sababu moja ama mbili. Kwanza, serikali imekuja imevunja nyumba za watu haijawafidia, alafu makandarasi wenyewe wanaosimamia barabara hii wamevunja nyumba za watu wengine, wengine wameziacha. Kama hapa mfano hapa Mianzini, yaani imepindishwa kuna kona mingi ambazo huwezi kuzielewa. Kwa hiyo barabara hapa pia imebana kiasi kwamba mafuriko yote yakija haina nafasi ya kupita, lazima ipite katikati ya barabara. Kulingana na watu wamekula rushwa, wameshindwa kupanua barabara upande huu kabisa. Kwa hiyo tatizo la barabara hii ni hii. Alafu kitu kingine, serikali imeingilia sehemu za watu, imechukua ardhi yao, haijawalipa. Lakini huko kwingine, huko Tanzania nzima tunasikia watu wanalipwa, lakini hapa kwetu mbona walipwi? Hilo ni jambo la kujiuliza, kwa sababu hata wazee wananungunika, si wenyewe tunanungunika. Kwa hiyo kiukweli sidhani kama watafika mbali.
Kwa hichi ambacho kimetokea, pengine wito wako kwa serikali ni upi, na nyinyi kama wakazi wa maeneo haya mmeathirika kwa namna gani?
Tumeathirika kwa kweli. Kwanza kuna ndugu yetu mmoja tayari sasa hivi ameshachukuliwa na hii mafuriko, nyumba zingiliki, maduka ya maji yamejaa humo ndani, huku sehemu za kutokea pia mafuriko imeingia, hakuna mahali yoyote, hamna barabara kwa ujumla, hamna, imekatika kabisa mawasiliano. Yaani kama huwezi kupanda huko juu, yaani mawasiliano labda uende mpaka Ilboru ukazunguke. Yaani imetuathiri kwa asilimia kubwa. Alafu barabara hii ni kitovu cha biashara, inaunganisha Arumeru, wilaya ya Arumeru na wilaya ya Arusha mjini. Biashara zote hizi za huku juu imefungwa na imeshindwa kushuka huku kulingana na barabara haina mawasiliano.
Nini ambacho naieleza serikali sasa?
Tunaieleza serikali iweke nguvu ili tuweze kupata mawasiliano, kwa sababu mawasiliano hamna kabisa. Tunaiomba serikali ya Rais Samia iweke nguvu zote hapa tuweze kuondokana na hizi kero, maana hii kero ni ya muda mrefu, toka enzi ya Magufuli hii kero iko, na tunaamini Magufuli angekuwepo hii kero ingeshaisha.
Umesema kuhusiana kwamba kuna mtu ambaye amepoteza maisha, hebu tueleze hiyo ikoje?
Kuna bwana mmoja jana wakati mvua inaanza, tunasikia alipanda na hii barabara akakutana na mafuriko wakati inakuja, akaangushwa na pikipiki, akajaribu kushika pikipiki, then mafuriko ikamzidi ikamleta paka hapa, amekuja kufukuliwa hapa Mianzini hapa.
Naitwa Naomi Steven, ni mkazi wa Sakina, japo ni mjasiriamali wa Mianzini. Kuna changamoto kubwa kwa barabara zetu za Sakina. Sakina mitaro hamna. Kuanzia wiki iliyopita tumemwagiwa vifusi barabara zote, barabara ya Silent, barabara ya Rushamiti na barabara ya Kwaidi. Magari hayapitiki, hatupishani barabarani, mitaro hamna. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa. Kwa hiyo tunaomba serikali, jamani, Sakina hatuna njia za kwenda majumbani, hatuna barabara. Sisi wajasiriamali tunaofanya biashara barabarani, jamani, hii barabara ya Mianzini imetuathiri.
Acha ongea, acha ongea, acha ongea. Acha ongea.
Kama mimi ni mjasiriamali wa maua, leo sina maua hata moja, yamechukuliwa yote na maji.
Sunflower, exactly.
Kwa hiyo jamani, naomba mtu angalie kwa hilo.